Kisanga kilishuhudiwa katika kijiji cha Kiandai, kaunti ya Kirinyaga, baada wanakijiji kuwakamata watu watatu waliokuwa wakijifanya kuwa wafanyakazi wa kampuni ya umeme, yani Kenya Power, baada ya kukata umeme na kubomoa nguzo za umeme zinazohudumia zaidi ya watu 20 eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, waligundua watu watano waliokuwa na magari matatu wakikatiza umeme na kuangusha milingoti ya nyaya za umeme na kuipakia kwenye lori lao. Muriuki anasema kuwa alianza kuwahoji watu hao na ndipo akapiga kelele na wakazi wenye hasira wakawabana, ingawa wawili walifanikiwa kutoroka. Maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kiandai na chifu eneo hilo walikuwa na wakati mgumu sana kuwasaidia washukiwa hao, ambapo wakazi walitoa masharti ya kuunganisha kwanza umeme walikuwa wameukata kabla ya kupelekwa katika kituo cha polisi cha Baricho.
Walikuwa wameimba zaidi ya vikingi 5 na wametoa waya, wengine wameficha. Tumewashika wakiwa watano, lakini wawili wameweza kupotea. Saa hii ndio tumekasirika sisi watu wa Kagaki, na ndio maana tunasema warudishe hiyo stima mpaka iwake.
Muuliza iko wapi ID ya kazi? Sina, sijui yangu nilifua, sijui yangu nilifanya. Mwingine anasema nimepewa kibarua nitafute. Na tunataka kumwambia atafute gunia na vesi huku ambembe dhumu ambembe apeleke kwa shamba hasa na kibarua ya wizi wizi.
Wametoa token, watu wengine wanakaa bila sitima na waliwekewa. Sasa tumeuliza kweli tutaharibiwa na watu tukiwa Kagaki, mkiwa serikali iko kweli na